Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutuamsha. Tazama, wapo waliolala lakini wameshindwa kuamka. Sisi ni wakina nani Baba? Umeturudishia pumzi, tunaishi. Tunakushukuru Baba, tunasema asante. Asante Mungu wetu, maana hata tu kwa pumzi tunayoipumua ambayo hata kuilipia hatuilipia hata senti. Baba, ni utukufu wako pia. Tunasema asante kwa upendo huu Bwana, umetupenda wanadamu na ndio maana umetupa uzima wa milele. Umetupenda wanadamu na ndio maana umetununua toka dhambini na sasa tumekuwa taifa lako takatifu. Tunakushukuru Bwana wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa kutupa kibali cha kuona siku ya leo. Baba, pokea sifa. Pokea sifa, mfalme wa amani. Sifa zetu hatuipi miungu mingine, maana haina faida, ni uchafu kwetu. Tunakupa wewe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Elishadai, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Tunakupa wewe ndiye Mungu unayestahili. Pokea sifa zetu Baba. Tunakupenda Bwana, na ndio maana tumeacha vyote ili tuje tusikie sauti yako, tushiriki ibada hii takatifu pamoja nawe. Roho Mtakatifu nakukaribisha sasa, maana wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye mwalimu wetu. Bwana aliyetupa atufundishe, atusaidie kuishi katika misingi ya haki na hukumu kama vile kiti chako cha enzi. Tunakukaribisha sasa. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie sasa, maana nimetoa mwili wangu kama dhabihu, ili Roho wa Bwana upate kunitumia na Bwana mwenyewe kwa ajili ya taifa lake takatifu hili. Tupo tayari sasa. Tupo tayari sasa. Ninamsogeza mmoja mmoja katika madhabahu yako takatifu. Ninaachia damu yako ipite Bwana iliyomwagika pale Kalvari, kaguse mioyo yao, kanyunyize damu yako na kuifanya mioyo yao kuwa miraini, ikawe udongo ulio mzuri kwa ajili ya kupokea mbegu ambayo ni neno lako Baba, ikapate kuota na Bwana ukapate kuvuna mavuno mengi. Sante Mungu mwenye nguvu, ninaibariki siku ya leo. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya mmoja mmoja. Ninaibariki siku ya leo Baba, tunaomba tuanze pamoja na wewe ukiwa kama Alfa na tukamalize siku ya leo ukiwa kama Omega. Sante Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo linasema misingi miwili ya Biblia au kitabu kitakatifu. Biblia inaitwa kitabu kitakatifu. Misingi miwili iliyobeba Biblia au kitabu kitakatifu. Misingi miwili iliyobeba Biblia au kitabu kitakatifu, au kwa Kiswahili chepesi naweza nikasema misingi miwili ya Biblia au kitabu kitakatifu. Tutasoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nikirudia moja hapa, tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, ambayo ndio neno la Mungu hili, ambaye ndiye Mungu mwenyewe, ambaye ndiye kitabu kitakatifu Biblia ikimwakilisha Mungu wa mbinguni. Biblia ni katiba ya ufalme wa mbinguni. Biblia ni sheria ya ufalme wa mbinguni. Tunaona kila nchi ina sheria zake. Kila ufalme una sheria zake. Na ufalme wa mbinguni ni ufalme ambao una Mungu wake, una mfalme wake ambaye ndiye Mungu mwenye nguvu, Simba wa Yuda. Ndio maana anaitwa mfalme wa amani, ambaye huyu ndiye amebeba ufalme huu. Lakini ufalme huu pia wa mbinguni una askari wake, una majeshi yake, na haya majeshi yana kiongozi wao, wakiwepo katika idara tofauti tofauti.
Ipo idara ya taarifa ikiongozwa na malaika Gabriel, lakini ipo idara ya vita ikiongozwa na malaika Mikaeli, yuko kitengo cha vita na malaika wengine. Lakini hawa wako katika idara ya ulinzi kama malaika. Ndio maana kila nchi lazima iwe na jeshi. Kwa hili ni jeshi la ufalme. Askari wa ufalme ni malaika. Lakini vile vile ufalme huu wa mbinguni una sheria zake, ambazo sheria zake hizi ukizivunja unahukumiwa. Ndio maana tutahukumiwa, watu wataenda motoni kwenye hukumu. Kwa nini? Kwa sababu walivunja sheria, ambayo sheria hii ni neno la Mungu, kitabu kitakatifu Biblia. Ndio maana tunaambiwa tuishike Biblia, tuiishi. Tunapoiishi Biblia tunakuwa hatutendi dhambi, na tunapokuwa hatutendi dhambi tunakuwa tunakosa ile hati ya mashtaka, na hati ya mashtaka isipokuwepo basi haipo hukumu mbele yenu au haipo hukumu mbele yetu. Kwa hiyo kila ufalme una kiongozi wake, una jeshi lake, lakini vile vile una sheria zake. Ndio maana Biblia sasa ni kitabu kitakatifu ambacho kitabu hiki ndio sheria za ufalme wa mbinguni, na ndio maana zina Mungu wake ambaye ndiye Mungu anayeishi. Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, ambayo ndio hili neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Lakini sasa embu tuchambue tuone misingi miwili ya Biblia. Biblia yote imebeba vitabu 66, Agano la Kale na Agano Jipya, ukivichanganya vyote 66. Lakini katika vile 66 tunaambiwa Agano Jipya na Agano la Kale lina misingi yake, ambayo hii misingi miwili sasa ndiyo imetengeneza au imebeba hiki kitabu kitakatifu au Biblia. Kwa hiyo tunaambiwa Biblia ili ikamilike inahitaji misingi hii miwili. Biblia nzima ile ili ikamilike inahitaji misingi miwili. Hili ni somo ambalo Bwana mwenyewe alinifundisha kwamba Biblia ni kweli na vitabu vingi ndani yake 66, lakini vyote au vingine ni marudio tu katika misingi ile miwili, ambayo misingi hii miwili tutaijadili leo. Na ndio maana leo nitawafunua macho yenu ya rohoni na masikio yenu ya rohoni kuijua Biblia zaidi. Biblia ili ikamilike inatakiwa au inahitaji misingi miwili. Hii misingi miwili lazima iwepo, ambao ni msingi wa Agano la Kale na msingi wa Agano Jipya. Lakini msingi wa Agano la Kale, vitabu ni vingi vya Agano la Kale, lakini kitabu kimoja tu ndio kimebeba msingi, ambacho hiki ni kitabu cha Zaburi. Kwa Agano la Kale zote zimebebwa ndani, maana utasoma Mwanzo, utakuja utasoma mpaka Kutoka, vyote. Lakini ile msingi uliobebwa mkuu zaidi pale ni Zaburi. Bwana alisema Zaburi kwa sababu Zaburi ni Mungu mwenyewe alikuwa anaongea kupitia Zaburi. Mungu alimtumia Daudi, ndio maana alimuweka katika kiti. Alimchagua Daudi, shina la Daudi, ndio maana kupitia Daudi Yesu alipitia pia kuja duniani katika viuno vya Daudi. Na ndio maana tunaona, angalia generation ile ya Daudi mpaka ikaja Yesu alipokuwa amezaliwa. Tunaona ni katika ukoo ule ule wa kina Daudi, ndio maana Yesu anaitwa Yesu kama mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Na ndio maana hata yule kipofu alisema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa nini? Kwa sababu alitoka katika ukoo wa kina Daudi, generation ya kina Daudi.
Na ndio maana Mungu alipendezwa sana na moyo wa Daudi, alimfanya kuwa mfalme. Lakini pamoja na kumfanya kuwa mfalme, Mungu alikuwa akitumia mara nyingi kinywa cha Daudi. Ndio maana kitabu cha Zaburi Daudi alichokiandika, mara nyingi Mungu alikuwa akiongea yeye mwenyewe kwa kinywa cha Daudi. Ndio maana Agano la Kale msingi wake mama ni kitabu cha Zaburi, ambacho hiki tunaona Daudi aliandika kitabu hiki na Mungu alimtumia Daudi kinywa chake mara nyingi kufikisha ujumbe, kusema na watu wake kwa kinywa cha Daudi mtumishi wake aliyependezwa naye sana. Angalia kama hapa Bwana alisema, saa ingine alikuwa anaongea akiwa kama yeye Mungu, na saa nyingine Daudi alikuwa akiongea yeye kama yeye. Kwa hiyo saa nyingine Mungu alikuwa akitumia kinywa cha Daudi kuongea, kufikisha ujumbe. Daudi alikuwa akiandika akiwa anamwakilisha Mungu, kwa kuwa hakuwa yeye, alikuwa ni Mungu anaongea ndani yake. Angalia mfano Daudi alipoandika, angalia mtumishi wangu Daudi niliyemchagua na kumpaka mafuta, niliyependezwa naye sana. Angalia mtumishi wangu Daudi niliyependezwa naye nikampaka mafuta, aliyependezwa naye. Angalia mtumishi wangu Daudi niliyemchagua na kumpaka mafuta, niliyependezwa naye. Hapa Mungu au Bwana aliongea yeye mwenyewe ndani ya Daudi. Maana kipindi kile Yesu alikuwa bado hajajifunua, bado haishi ndani yetu. Lakini Agano Jipya limekuwa ni tofauti zaidi, Yesu anaishi ndani yetu. Kwa hiyo msingi mama wa Biblia, Agano la Kale, lilikuwa ni kitabu cha Zaburi. Na ndio maana Zaburi ni imebeba vitu vya muhimu sana. Kuna maombi mule ndani, kuna mengine Mungu alikuwa akiongea, kuna jumbe za muhimu sana mule ndani. Na ndio maana mnaambiwa someni sana Zaburi. Angalia hata Mungu mwenyewe alikuwa akisema mumsifu Mungu kwa tenzi za rohoni na Zaburi. Wameandika hivyo, mumsifu Mungu na tenzi za rohoni na Zaburi. Someni Zaburi. Kwa nini? Kwa sababu kuna maombi mule ndani. Kupitia Zaburi mnajua jinsi ya kuomba. Kupitia Zaburi mnaongea na Mungu, mnasema na Mungu, mnampelekea shida zenu, mapito mnayopitia. Ni Mungu mnaongea naye. Zaburi ni msingi mama wa Agano la Kale. Lakini tukija msingi wa Agano Jipya sasa, tunaona Agano Jipya limebeba na msingi ambao umebeba Injili nne. Agano Jipya lote, vitabu ni vingi sawa, lakini katika Agano hili Jipya limebebwa na msingi ambao msingi huu umebebwa na Injili nne tu, ambazo hizi Injili nne ndio zilizobeba misingi mama kwenye Agano Jipya, ambayo hili ni kitabu cha Luka, kitabu cha Marko, kitabu cha Mathayo na kitabu cha Yohana. Hizi nne alikuwa ni Mungu mwenyewe anayeongea ndani. Mungu alijifunua Agano la Kale kwa Zaburi, na Mungu alikuja kujifunua Agano Jipya kwa Luka, Marko, Mathayo na Yohana. Hivi vingine vyote, mitume, Matendo ya Mitume, sijui Waebrania, sijui wa nane, hivi ni marudio tu, vinaeleza hii misingi mama ya Luka, Mathayo, Yohana, vinaeleza tu. Na ndio maana mara nyingi hata mtu anapokuwa ndio ameokoka, hata neno la Mungu hana, lakini Roho Mtakatifu ananishuhudia huyu ni amechelewa tu, alitakiwa okoke muda ila amechelewa, yuko karibu hata kubatizwa ubatizo wa moto. Mungu anataka kumtumia, ni askari wake huyu, ile aliyechelewa kupewa silaha za kufanya kazi. Muombe, muombe na ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, mwambie asome hivi vitabu vinne.
Luka, Mathayo, Yohana na Marko. Mwambie avisome, alafu akija mfanyie maombi ya ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Na wengi nilikuwa nikiwaambia hivyo, wakirudi nikiwasalia tu nakuta wanalipuka, wanaanza kunena kwa lugha. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wanahitaji hizi Injili nne kama misingi imara ya Agano Jipya, ili watu hawa wapate kutengenezwa. Na ndio maana kuna mtu aliwahi kuniuliza, sasa mtumishi, kuna hizi Biblia zinazogaiwa, maana tukisema mnunue Biblia Agano la Kale na Jipya labda ni gharama sana, lakini zipo hizi Biblia Agano Jipya tu peke yake. Je, hamwezi kuzinunua mkazigawa? Nilipokuwa kwenye maombi niliulizia, ndio Bwana alinipa hii siri. Kaniambia Biblia yote ina umuhimu. Yeye ni Alfa na Omega, Agano la Kale yupo na Agano Jipya yupo. Mungu huwezi ukamtenga ukamwambia wewe Mungu wewe ni Alfa tu, sio Omega. Yeye ni Alfa na Omega. Anataka kama mnanunua Biblia mnunue basi Agano Jipya na la Kale. Kwa nini? Kwa sababu hamwezi mkatenga Agano Jipya peke yake. Mungu atengeki, huwezi ukamtenga Mungu. Unapompa mtu Biblia Agano Jipya peke yake hujamsaidia, kwa sababu Biblia ile hata wanavyofanya kugawa tu Agano Jipya peke yake ni mpango, kama ni mpango wa Ibilisi, kwa sababu Mungu huwezi ukamtenga. Huwezi ukatenga Agano Jipya na Agano la Kale. Mungu ni yule yule, Agano Jipya yupo, Agano la Kale yupo. Kwa hiyo huwezi ukatenga, ni mpango na mbinu ya adui kufanya hivi, kwa sababu misingi ya Biblia imejengwa na Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini Agano la Kale msingi mama ambayo ni wa muhimu kila mtu kuupata, lazima Zaburi iwemo kwenye Biblia, na Agano Jipya lazima hivi Injili nne ziwepo, Luka, Marko, Mathayo na Yohana, kwa sababu hizi ni Mungu mwenyewe. Haya mengine wakina Matendo ya Mitume, sijui wakina Yakobo, sijui wakina nani, hawa walikuwa tu wanarudia, ni marudio. Waibrania ni marudio yote haya. Lakini Zaburi, Yohana, Marko, Mathayo, Luka, hizi ni injili ambazo Mungu mwenyewe alikuwa akiongea mwenyewe kwa kinywa chake. Ni Mungu mwenyewe ndiye alikuwa akiongea. Lakini pia kuna hizi Biblia zinaitwa za Gideon, sijui. Kuna mtu alikuja na wazo pia, hizi Biblia zinagaiwa bure. Mtumishi, hizi Biblia zinagaiwa bure, hebu jaribu kuwasiliana na hawa watu wa Biblia, huenda watatusaidia, watupatie hizi nyingi ili na sisi tuzigawe, tugawe magerezani, tugawe wapi. Katika hali ya kawaida unaona ni wazo zuri, kwa sababu wanadamu huwa tunapenda mara nyingi vya bure. Angalia vya bure, watu watapanga mstari hapo vya bure haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu hawapendi kugharamia. Lakini ni kama wazo zuri, ukiangalia ni vitabu, ni Biblia, Agano la Kale, Agano Jipya, ni kweli vinagaiwa. Lakini niko makini sana katika masuala ya kiroho, niko makini sana. Kabla hujafanya maamuzi yoyote, huwa napenda nirudi magotini kuuliza Bwana, hizi Biblia zinazogaiwa hizi za Gideon, je Bwana zinatoka kwako? Je Bwana, hizi Biblia ni za kwako? Watoto wako wasije wakapata na mwisho tukahukumiwa, damu zao zikawa juu yetu. Maana zinagaiwa bure, ni kujiandikisha tu, mnaletewa mabibilia na mabibilia, maboksi na maboksi. Je, ni za kwetu au ni za adui? Na ndipo nilipoambiwa hicho kikombe kilichopo hapo pembeni kimefunikwa. Unajua maana yake? Unajua ndani kuna nini?
Akasema ni Biblia sawa, lakini kuna vitu ndani vimebadilishwa. Neno la Mungu linasema asiongeze mtu wala asipunguze chochote, atakuwa amelaaniwa. Kwa hiyo zimetiwa unajisi. Na hata hicho kikombe kina maana katika ulimwengu wa roho, ni miungu. Ni mpango wa kuzimu, kuzima nuru za watoto wangu, kuzima taa ya watoto wangu. Inaonekana ni kama Biblia halisi, lakini ni mpango wa adui. Na ndio maana wanazisambaza, wanazigawa bure. Lengo ni kuzima watoto wangu, kuzima nuru ya watoto wangu. Angalia hata watumishi, mmeanza vizuri na Yesu, mnampenda Yesu vizuri, macho ya rohoni yako vizuri. Mkianza tu kusoma hizo Biblia, angalia, jitafakari mahusiano yako na Yesu yakoje, ule moto wa kuomba, kumsikia Yesu masikio yako, kuona maono, kufocus na Yesu vipi? Bado uko vile vile au umerudi nyuma? Kipata jibu basi kanunue Biblia nyingine. Acha hizo Biblia za bure mnazopewa. Bwana akasema kama mnataka kusaidia, ni heri mkawanunulia hizi Biblia za kawaida. Mfano, soma Biblia, wanunulieni huko. Na Biblia usinunue Agano Jipya peke yake. Kama mnasaidia ni Agano la Kale na Jipya. Mimi ni Alfa na Omega. Agano la Kale nipo na Agano Jipya nipo. Mwanadamu hawezi kunitenga. Akaniambia mimi ni Mungu tu Agano Jipya, na Agano la Kale Mungu hayupo. Ndio maana nimekufundisha misingi hii miwili, nenda kawafundishe watoto wangu. Agano la Kale nipo na ndio maana naitwa Alfa, na Agano Jipya nipo naitwa Omega. Kwa hiyo Biblia imebebwa katika misingi miwili. Msingi wa Agano la Kale na msingi wa Agano Jipya. Kwa hiyo tujitahidi kusoma sana neno la Mungu, lakini jitahidi pia kila mwaka hii misingi huwa unairudia, unaisoma kila mwaka. Usimalize mwaka bila kuisoma hii misingi miwili, Agano Jipya na Agano la Kale, ili uzidi kukua kiroho zaidi na uzidi kuishi maisha ya utakatifu zaidi. Unahitaji neno la Mungu lijae ndani yako. Neno la Mungu likiwa ndani yako, likijaa, unajaza misuli inaingia ndani yako, mizizi inaota, mbegu inachipua, na baada ya hapo mmea unaota, matunda yatakuwa yako tayari. Bwana anakuja kuvuna matunda yaliyo tayari, yaliyo na neno la kutosha, yaliyo na misuli ya kutosha ya kiroho, matunda yaliyo masafi. Anavuna ngano safi, bibi harusi walio safi. Tusome sana neno la Mungu, tusipalamie palamie mabibilia. Tuulize Roho Mtakatifu atusaidie. Tupo nyakati za mwisho. Unabii unatimia sasa. Manabii wa uongo ni wengi, kuzimu imechachamaa, wengi wakose mbingu. Kwa hiyo adui naye anakuja anajifanya kama wa nuru, vitu kama ni vya nuru, lakini usipoongozwa na Roho Mtakatifu utatoka direction ya A utaenda B, lakini Mungu alikuwa anataka uende A. Yesu anatupenda sana. Tuzidi kushika sana imani yetu, tumshike Yesu, tusiache wokovu. Tusimame imara na wokovu wetu, kwa kuwa muda wa parapanda umekaribia. Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa amani, nasema asante, asante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninalinua juu jina lako Baba, nasema asante. Asante kwa somo la leo, asante Bwana. Asante, litaenda kuwakuza imani watoto wako. Watatafuta Biblia zilizo sahihi Bwana. Watatafuta Biblia ambazo hazijafungamana na miungu wala hazijatoka kuzimu kwa lengo la kuzima taa yao na kuwapeleka mbali Bwana. Vile vile neno hili litaenda kuwa ni mwangaza kwao, wataenda kujua injili hizi mbili na vitabu vyako Baba ambavyo ni lazima wavisome, ili Bwana mwenyewe ukazidi kujaa, maana ni wewe Mungu ulitumia vitabu hivi kusema na sisi kama taifa lako takatifu, kama kondoo wako. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo. Amen.